Huku Wakenya wakijiandaa kwa maadhimisho ya Sabasaba siku ya Jumatatu, kundi la wanawake kutoka eneo la Pwani limejitokeza kupinga maandamano kuandaliwa kwa maadhimisho ya siku hiyo. Wanawake hao wakiwataka vijana kusitisha maandamano yanayoendelea kila kuchao, wakidai kuwa maandamano hayo yanasababisha uharibifu wa mali, uporaji wa mali na kupoteza maisha ya Wakenya wasio na hatia.
Mambo ya maandamano jamani, sasa yasite, yaishe. Sisi kile tunaomba wapeane serikali nafasi, serikali iweze kufanya kazi. Tumeona yale mheshimiwa amefanya, Mheshimiwa Ruto, na tunasema azidi kuendelea kufanya. Kama hujafikiwa bado utafikiwa na maendeleo yale ambayo yanaendelea. Kwa hivyo sisi kile tunaomba kama kina mama, maendeleo jamani, vijana wetu wayasitishe, wampe Mheshimiwa Rais nafasi aweze kufanya kazi, na wao wenyewe pia watajua ni kazi gani inaendelea. Kwa hivyo sisi kile ambacho tunaomba ni kuwa serikali itakapokuwa imepewa nafasi ya kufanya kazi, kila mtu atahisi amefikiwa. Kwa hivyo vijana, hii hamasa haitatusaidia. Hatuwezi kubali tuchome Kenya yetu ambayo tumeiunda kwa muda mrefu, Kenya yenye amani. Hatutaki tuwe kama nchi zingine zile ziko na vita. Kwa hivyo sisi tunaomba watoto waweze kusikiza na waweze kupeana nafasi kwa serikali, tusichome Kenya yetu.
Wamekashifu vikali maandamano hayo wakiyataja kama njia ya kuzorotesha uchumi wa kitaifa na kufukuza wawekezaji, huku wakiwataka vijana kukumbatia mazungumzo ya maridhiano na serikali.
Kenya ni nchi ya amani. We are not supporting Sabasaba. Sisi kile tunataka ni amani. Hatutaki mambo ya kuchafua mji, ya kuchafua, ya kuleta vita na vijana wanafanya looting. Kwa hivyo Sabasaba sisi tunaipinga, hatuna haja nayo. Hata sisi tunataka dialogue. Dialogue is the key. Tunataka dialogue.
Okay. Wanawake hao wameapa kutembea kila mahali kutangaza amani kupitia ushirikiano na vijana ili kushughulikia chanzo cha maandamano.
Tumejitolea sisi na tumeanza mwamko mpya. Tutatembea Kenya nzima tukipreach peace. Sisi kama wamama tukisemezana na watoto wetu ya kuwa tuache tukae chini, tuitane, tuangalie shida imeanzia wapi mpaka tukajipata hapa tulipo.
Na katika kaunti ya Machakos, wakazi ambao ni wafuasi wa chama cha UDA wamepinga maadhimisho hayo ya Sabasaba wakisema huenda yataingiliwa na kusababisha uharibifu mkubwa nchini.
Sisi kama watu wa Mavoko tumesema no Sabasaba. Hakuna kitu inaitwa Sabasaba. Hiyo ni upuzi, na vijana wetu wa Gen Z tuko na wengi hapa sana. Sisi tuko ready kusimama na serikali ya UDA. Hiyo ni upuzi, na vijana wetu wana Gen Z, watu wa Mavoko, tafadhalini na waomba kwa heshima, msitoke Sabasaba kuharibu nchi, kuharibu mali ya Wakenya.
Sisi wa Gen Z wa Mavoko, Mheshimiwa Rais, unajua sisi hujawahi tuona kwa barabara na hautatuona kwa barabara.